Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi leo kikosi chake anashuhudia kipata ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Mbeya Kwanza, ukiwa ni ushindi wake mnono wa kwanza baada ya muda mrefu kidogo kupita pasipo kufunga idadi kubwa ya magoli kama hiyo katika mechi. Na baada ya dakika 90 kumalizika kwa muondoka kidedea kwa ushindi wa magoli 4-0, tulipata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu Nabi atoe tathmini yake ya mchezo huo. Anadhani nini ni siri ya ushindi?
Voilà, donc c'était un match, comme j'avais déclaré hier à la conférence de presse, que ça va pas être facile. Supposons qu'on n'a pas réussi à marquer deuxième mi-temps, l'adversaire va continuer à prendre confiance et ça va compliquer la tâche. Nous n'avons marqué que, je pense, à 35e minute ou quelque chose comme ça. La preuve que c'était pas facile. Et c'était prévu. Dieu merci, on a pu marquer. On savait si jamais on marque, ça va nous faciliter à marquer encore deux buts. C'est ce qui a été fait. Ça m'a permis de donner l'occasion à d'autres joueurs de jouer et de faire reposer d'autres joueurs qui ont travaillé, qui ont joué beaucoup dans la perspective de prochains matchs qui vont arriver.
Amesema kama alivyosema jana, kwa mchezo leo haitakuwa mchezo rahisi. Tumeona wote mchezo gisi ilikuwa ngumu. Kwa yeye alipanga tukishafunga goli ya kwanza itatusaidia kufunga magoli mengine. Tumeona goli ya kwanza tumepata kwa dakika 37. Baada ya hapo tumepata njia ya kufunga magoli tatu kabla ya kipindi ya kwanza. Kwa zile magoli imemsaidia pia kupumzisha wachezaji wengine kutokana na michezo ambayo tunao. Kwa hiyo anafurahi kupata hii pointi tatu muhimu na pia tutaendelea kwenye mechi ambayo inakuja.
Ningependa kukaribisha maswali kuhusu mchezo wa leo. Wanahabari karibuni. Swali la tatu kwa mwalimu.
Mwalimu, unazungumzaje performance ya kiungo wako Salum Abubakar?
La performance des Chouabo.
Sure Boy, il était égal à lui-même. Peut-être un petit peu moins que les autres matchs. C'est aussi il y a le fait de la fatigue. Il a joué un grand match aussi là où on a été, c'était contre Dodoma.
Dodoma.
Et aujourd'hui, il était un petit peu fatigué, donc on a voulu le sauvegarder pour le prochain match.
Sure Boy leo alikuwa amemuona alikuwa chini kidogo, lakini hii ilikuwa kwa sababu ya mechi ambao tulitoka kucheza, alicheza kwa nguvu yake zote, ndo alipanga kumpumzisha, kumpe na muda ya kupumzika kuendelea na mechi ya Jumatatu.
Swali la pili.
Swali la pili linaenda kwa Makambo mwenyewe, kwa maana kwamba kwa akipewa sana nafasi anacheza, lakini leo ndio mara ya kwanza anafunga. Anazungumziaje kwanza kufunga kwa mara ya kwanza wakati tunaelekea mwishoni mwa msimu?
Sorry.
Asante. Kwa kila mshambuliaji kama striker na nimefurahi kupata goli, ni kitu ambao nilikuwa nasubiri kwa muda mrefu. Leo Mungu amenisaidia, nimeipata goli. Nashukuru Mwenyezi Mungu na imani nitapata tena magoli kwa mechi inakuja.
Swali la tatu.
Labda Makambo, tulikuona misimu iliyopita ulifanya vizuri kwenye ligi na ulikuwa ukifunga magoli mengi. Unafikiri nini imekuwa changamoto msimu huu wakati umerudi umekuta ligi imebadilika, na kama imebadilika, imebadilika wapi mpaka wewe ukawa unashindwa kufunga kinyume na kile ambacho ulikuwa ukitarajia mashabiki?
Kushindwa kufunga sijui kama ni neno nzuri kushindwa kufunga, kwa nimefunga magoli hata kwenye FL au kwenye nini. Kwenye ligi ninaweza kusema tu ni swala la muda, sio kigumu, sio tatizo, lakini ilikuwa tu swala la muda. Muda imekuja, nimefunga na nafurahi na nitaendelea kupambana na kufanya zaidi.
Swali kwa mwalimu kuhusu mchezo wa kimbinu. Tafadhali.
Karibu.
Bado mechi tano. Mashabiki wa Yanga unawaambia nini? Kwamba watarajie ubingwa katika mechi hizo zilizobaki?
Encore 5 matchs, tu peux dire quoi aux supporters, est-ce qu'ils attendent la coupe ou bien il y a encore des inquiétudes?
Nous allons jouer avec tous les sérieux tous les prochains matchs qui vont arriver. Nous allons, on promet nos supporters de donner le meilleur de nous-mêmes, avec beaucoup de sérieux, avec beaucoup d'humilité. Humble, comme j'ai demandé à mes joueurs aujourd'hui, de respecter l'adversaire, respecter le football et de ne pas chercher le jeu, de travailler. Et voilà, on va continuer comme on est sérieux, parce que c'est un grand club. Nous devons respecter le club et dans nos valeurs et surtout les valeurs du club. Donc on doit faire le maximum et si Dieu nous aide à décider de tout gagner, eh ben, alhamdoulilah, si on n'a pas décidé, en tout cas on a tout fait pour rendre les fans heureux.
Kama aliongea na wachezaji leo kabla ya mechi, alisema tutapata mechi moja kwa moja kutokana na matokeo na result ambao tunataka kwenye timu. Tunataka kila mechi tupate pointi 3. Hatuna muda ya kusema leo tunaenda kucheza na timu ambayo ipo nafasi ya mwisho ndo tucheze kama tushashinda hii mechi. Tutapata kila mechi kwa serious, kila mechi kwa makini. Ikitokea tukimaliza msimu bila kufungwa itakuwa vizuri. Ikitokea tukifungwa kwenye mechi vizuri, lakini yeye mpango wake anataka kila mechi tuipata kwenye seriously, kwenye tuendelee kwenye ile utulivu na kila mechi tupate matokeo mazuri.
Humilité.
Asante mwalimu.
Safi sana. Asante sana, asante, asante jamii.